Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali ya kuzuia vitendo vya kihalifu ikiwa ni pamoja na kufuatilia watuhumiwa waliofanya matukio siku za nyuma. Katika hatua nyingine, jeshi hili limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Gadi Daudi maarufu kama Tito au Jeshi la Mtu Mmoja, mwenye umri wa miaka 28 ambaye alikamatwa maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam. Mtuhumiwa huyu alikamatwa kwa tuhuma za kumuua mwanafunzi aliyekuwa anasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliyefahamika kwa jina la Julius Frederick ambaye alikadiriwa kuwa na umri wa miaka 23. Mara baada ya kukamatwa, mtuhumiwa huyu alihojiwa kwa kina juu ya tuhuma zake na tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2022, baada ya kukiri kutenda kosa lile, aliamua kuwapeleka askari polisi mpaka eneo alilotenda tukio lile kwa lengo la kuwaonyesha silaha za jadi alizozitumia ikiwa ni pamoja na simu alizozipora kutoka kwa marehemu. Polisi na mtuhumiwa baada ya kufika eneo lile la Mlimani City na hosteli za Magufuli ambapo kuna vichaka, mtuhumiwa huyu alikurupuka kwenye kichaka kile na kuanza kukimbia. Katika mazingira yale, askari polisi walimtahadharisha kwa kupiga risasi 3 hewani, lakini mtuhumiwa huyu alikaidi na hivyo askari kulazimika kumzuia kutoroka chini ya ulinzi baada ya kujeruhiwa kwa risasi moja kwenye mguu wa kushoto. Mtuhumiwa huyu alipelekwa hospitali kwa matibabu. Hata hivyo, polisi walifanikiwa baada ya kulipekua eneo ambalo mtuhumiwa huyu aliwapeleka, walifanikiwa kupata silaha za jadi ambapo ilikuwa ni panga, bisibisi pamoja na simu mbili ambazo zinadaiwa kuporwa na mtuhumiwa huyu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilifanya uchunguzi na kubaini kuwa mtuhumiwa huyu ni mhalifu sugu ambaye amekuwa akitenda matukio ya unyang'anyi katika maeneo yale ya Mlimani City, lakini maeneo karibu na hosteli za Magufuli, maeneo mengine ya Kawe, Kunduchi jijini Dar es Salaam. Lakini kumbukumbu pia zilionyesha kwamba mtuhumiwa huyu aliwahi kukamatwa, kushtakiwa na baadaye kupatikana na hatia kwa tuhuma za makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, na alikuwa na kesi namba 256 ya mwaka 2020 ambapo alipatikana na hatia na kufungwa jela miaka 30. Kumbukumbu zimeonyesha kuwa mtuhumiwa huyu baada ya kufungwa jela Aprili 2022 aliachiwa huru baada ya kufuata taratibu za kisheria za kukata rufaa na akawa nje, ambapo baadaye alitenda hili tukio ambalo anatuhumiwa nalo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwaomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano wa kutoa taarifa mbalimbali za kuwabaini watuhumiwa au wahalifu wanaojihusisha na matukio ya kihalifu ili jeshi liweze kuwakamata na hivyo kuzuia kutendeka kwa matukio mengine ya kihalifu. Hata hivyo, jeshi la polisi linaendelea na operesheni hii kali ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Malengo ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa wanafanya shughuli zao halali na kuwatoa katika hofu ambayo wakati mwingine Inatengenezwa na wahalifu kwa kutenda makosa mbalimbali.